Kuwashukuru kwa dhati waandaaji wa tamasha hili.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameyasema hayo katika sherehe ya ufunguzi wa tamasha la Choma Choma katika viwanja vya Fumba City Park iliyoandaliwa na kampuni ya Dafu kwa kushirikiana na taasisi ya Zanzibar AIDS Association and Support of Orphans ZASO Children's Home. Sherehe za ufunguzi wa tamasha la Choma Choma limeenda sambamba na kuchangia kumaliza kwa ujenzi wa nyumba ya watoto yatima wanaoishi na virusi vya ukimwi. Pia imepambwa na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali nchini. Aidha, Mheshimiwa Hemed amefafanua kuwa Zanzibar ina mahitaji mengi ambayo serikali pekee haiwezi kuyasimamia na kuyakamilisha. Hivyo ni vyema jamii na watu wenye uwezo kuisaidia serikali, akitolea mfano kituo cha ZASO na kusema kuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya Zanzibar.
Na mimi kwa sababu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, nawahakikishia jambo hili tutalizungumza na sisi tutalipeleka kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Nyinyi mnamfahamu, ni mtu mwenye imani sana sana sana. Kama kuna kitu anakipenda sana, kuhakikisha watoto wote wanaishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo niwahakikishie jambo hili, serikalini pia tunayo nafasi ya kulifanyia kazi, kushirikiana na jumuiya hizi ili kuona na sisi tunashiriki kikamilifu kuhakikisha vijana hawa wanapata makazi mazuri.
Akimkaribisha mgeni rasmi Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid amesema kutokana na mahitaji maalum ya watoto hao kuna haja kwa serikali kukiangalia kituo hicho kwa jicho la karibu ili kuwapatia mahitaji ya msingi watoto hao.
Lakini tutengeneze kitu ambacho kitaiwezesha serikali kuwahudumia moja kwa moja wale vijana. Tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana, na uwezo wa kufanya hivyo tunao. Kwa hiyo ni kukusanya tu nguvu zetu tukalisimamia hili na kuhakikisha kwamba hili tunalifanikisha.
Naye mlezi wa kituo hicho ambaye pia ni naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar lengo la kuwepo kituo hicho ni kuwasaidia watoto yatima wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kupata haki stahiki kama watoto wengine bila kujali hali walionayo, ikiwemo haki ya kuishi, kusoma na haki nyingine. Nikiripoti kutoka Fumba, Abdurrahim Hamis, ofisi ya makamu wa pili.